Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mimi naongea kusema Eva alizini na nyoka, c'est-à-dire ukifata langage za nyoka, alimuuliza Eva, eske hivi ndivyo Bwana alivyowaambia msikule matunda ya bustani? Ile évangile, haleluya.
Amen.
C'est-à-dire nyoka aliwezaka évangéliser Eva. Eske naamini ile? Nyoka aliwezaka ubiri. Ona Warumi 10:17 inasema imani inakuja Yaani tunapoongea habari ya uzinifu ya kiroho, watu wanazinia kunini?
kwa kusikia, Kumasikio.
Tuseme amena.
Amen.
Tuseme amena. Kadiri wanavyosikiliza ibada ziko kinyume na parole, Mungu anawaita wote ni wazinifu, hata wakuwa wafidèles kwa ume zao, wakuwa wafidèles kwa wake zao, Mungu akiangalia imani yao anaita wazinifu.
Amen.
Ndio maana Ufunuo 17 inasema, kisha malaika akaniambia, kuja nikuoneshe hukumu ya yule Hukumu ya yule Esa ilikuwa ni mwanamke, lakini iko namaanisha jinsi dini itafanya ukahaba.
kahaba mkuu. kahaba.
Yaani tukiongea uzinifu hapa, maandiko yanasema wakazini kwa kufuata miungu. Yaani kila mwabudu sanamu ni mzinifu, kila mzalisha pele ni mzinifu, kila mwenenda kubaganga ya kienyeji ni mzinifu, kila mtu mwenye anafanya je Mungu apende selon parole ni mzinifu. Sasa Eva kuzini na nyoka, yaani Eva kusikiliza, Eva kusikiliza ndio Biblia inaréclame bien.
mafundisho
Amen, amen. Hallelujah.
Hapana ile ingine, hapana ile ingine, wasikudanganye. Ile ingine ni ya mabongo. Asa Kaini ni mtoto wa nyoka, ndiyo. Mais Kaini ni mtoto wa nyoka sur le plan spirituel, mais sur le plan charnel, mumwili, Kaini ni mtoto wa Adamu.
Amen.
Kaini angekuwaka mtoto wa nyoka, baliambiaka nyoka, tangu leo utatembea kwa nini? Utatembea kwa nini? Na utakula nini? Mais Kaini alitembea na tumbo?
Hakutembea na tumbo.
Silikuwa kwa nani babake?
Ndio.
Ni vile?
Ndio.
Eske Kaini alitembea na tumbo? Ndio, alitembea na tumbo. Kaini alikula bulongo. Na tukienda vizuri, mnisikie hapa, msikuwe mconfusion. Mnasikia kanisa? Hapa tuko na éviter roho ya uzinifu. Parce que monde leo ya Ukristo, batu biko nafanya maimpact na shetani sur le plan spirituel, mais banajidaia kama biko mra. Bien aimé, tuko na besoin Kristo tu ndo akuwe mume mmoja katika maisha yetu, wala hatuna besoin ya marekuru, oh, twende Maka, twende Kamba, twende Vatican, mais on a besoin ya sanctification, sainteté na prière, Saint-Esprit aturévéler parole yako Écriture. Asema twende soma théologie.